Maeneo ambayo tulikuwa tumependekeza ambayo kwa kiwango kikubwa waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania walitamani kupata ufafanuzi. Moja ya eneo ilikuwa kuhusu makato ya kwenye simu upande wa muda wa maongezi. Mheshimiwa Spika, jambo hili kwa kiwango fulani lilikuwa halijaeleweka kile ambacho tulikuwa tunakimaanisha. Kuna wale ambao walikuwa wanadhania makato haya yanaenda kukatwa kwa idadi ya siku kwenye mwezi, kwa maana kwamba itahesabiwa kuanzia tarehe ya kwanza ya mwezi mpaka tarehe ya mwisho, na kama hukuweka salio siku ukiweka unahesabiwa siku zote katika mwezi husika. Kwa maana hiyo ilikuwa inafananishwa kama ile ya nipige tafu, ambayo kama jana ukuweka ama jana ulitumia kwa kukopa, basi siku ukiweka inatakiwa ikatwe kwanza ile ambayo siku hiyo ilishapita. La hasha. Sisi tulichopendekeza ni kwamba tumechukua takwimu za watumiaji wa simu tukaweka makundi yao. Kuna watumiaji wasiopungua milioni 8 kwa viwango vya mwanzo ambao wana matumizi yao yasiyozidi 1,000. Inaenda inakuwa mpaka inafika wale wanaotumia 100,000 na kuendelea, ambao wenyewe si wengi sana, wako kwenye 60,000 na. Kwa hiyo tulichoweka kwa wale watumiaji wanaotumia viwango vya chini, kwa mfano anayetumia shilingi 1,000 na kwenda chini, yeye atakatwa shilingi 5. Na hiyo shilingi 5 atakatwa pale anapoweka, ni alipoweka tu. Kwa wale wanaotumia shilingi 7,500 hadi 10,000 atakatwa shilingi 76. Kwa wale wanaotumia 10,000 hadi 25,000, 10,000 hadi 25,000, maana yake huyu inaweza ikawa ni mtu anayejiunga muda wa maongezi, kwamba ameweka kifurushi chake cha mwezi mzima kinacho range 10,000 mpaka 25,000. Chukulia ni 25,000 kwamba ndo anachojiunga nacho. Anakatwa shilingi 112. Maana yake ni nini? Kwamba mwezi mzima amekatwa shilingi 112. Kama anajiunga kwa shilingi 50,000, kwa mfano nani Halotel wana bando wanaita Tanzanite, ambao ukijiunga unaongea kwa mwezi mzima. Chukulia ni 50,000. Kwa hiyo kwa mwezi mzima anakuwa amekatwa shilingi 186. Ni tofauti na ile hesabu tuliyokuwa tunapiga kwamba kama ni 200 kwa siku, maana yake kwa mwezi ni milioni ni 6,000. Unaona hiyo tofauti kati ya 6,000 ambayo ilikuwa inatisha na shilingi 186 kwa mtu anayetumia 50,000. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema siku naweka hoja hapa mezani kwamba kwa kweli nachukia kuwapa mzigo wa Tanzania na kwa kweli nawahurumia Watanzania, lakini nikasema nawahurumia zaidi wanaojifungulia vichakani. Kwa mtu anayeweza kutumia 50,000 kwa mazungumzo akichangia ya mama zetu, kuna shida gani kwa mwezi mzima? Kwa mtu ambaye anaweza kutumia 25,000, ndiyo ni Mtanzania wa kawaida, akatumia 25,000 kwenye mazungumzo, ndiyo ni Mtanzania, na 100 ni kubwa tukimuongezea kwenye matumizi yake, ndiyo ni kubwa, ndiyo ni mzigo, ndiyo, lakini shilingi 100 hiyo ikasaidia kupatikana vifaa tiba mahospitalini. Shilingi 100 hiyo kwa mtu anayeweza kuongea kwa 25,000 kwa mwezi kwenye simu, akasaidia tukapeleka vijana 21,000 waliokosa mkopo wa familia za kimaskini. Kuna shida gani? Kwa maana hiyo niendelee kutoa rai kwamba nchi hii itajengwa na Watanzania wenyewe, Ni lazima tubebe majukumu hayo kama wazazi. Lazima tubebe majukumu hayo kama wazazi, lazima tubebe majukumu hayo kama Watanzania, kwa sababu majukumu hayo ni yetu. Hata anayetumia 1000 mpaka 5000, 1000 mpaka 5000, katikati mle kuna 1000 mpaka 2500, anapoweka akichangia shilingi 10, alafu fedha ile ikaenda ikatusaidia upatikanaji wa maji. Kuna watoto wadogo wanabakwa wakiwa wanatafuta maji usiku. Ipo hiyo, na sasa hivi imeongezeka na shida ya corona inaituhitaji tunawe. Kwa hiyo kuna maisha yatapotea tusipokuwa na maji kwa jambo dogo tu la kunawa. Na Mheshimiwa Spika, mimi nakumbuka vizuri haya matatizo ya maji tulipokuwa kule vijijini, ilikuwa ikifika mwezi wa 6 na kuendelea mpaka Krismasi, mnaanza kusoma nusu siku tu ili muende kutafuta maji. Sasa kwa umri wa nchi yetu, hivi si vitu vya kuviruhusu viendelee, vitakuwa vinapingana na hatua ya maendeleo tuliyoifikia. Mimi niliwahi kuumia kidole hiki tukiwa nachimba maji, akijawahi kupata shape inayotakiwa, akiwahi kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Shida ya maji bado ni tatizo katika kila eneo. Kwa hiyo hili na yenyewe tuliona tuifanye hivyo. Kwa hiyo huu ndo mtiririko. Tutaanza na shilingi 5 na pale ni mtu anapoweka, na itaenda inakuwa kufuatana na matumizi yake, na mpaka inaenda hiyo 222 kwa wale ambao watatumia 100,000 na kuendelea. Na hili si jambo la kila siku, ni pale mtu anapotumia. Mheshimiwa Spika, tukirudi upande wa miamala, kwenye miamala, Mheshimiwa Spika, tulienda kuzingatia hivyo hivyo kwamba nchi yetu ina matatizo pamoja na jitihada kubwa ambazo zimefanyika, lakini hatua za maendeleo, kila hatua ya maendeleo unayoifanya inakuletea changamoto zaidi. Ndio utaratibu wa maendeleo ulivyo. Kila hatua unayoifanya ya maendeleo ndio inakuletea changamoto zaidi. Kwa mfano, tunapoongelea kila kijiji kiwe na umeme, tunapoongelea kila mtaa uwe na umeme, tunapoongelea kila familia iwe na umeme. Mheshimiwa Spika, umeme ule sio nguzo na nyaya za umeme. Tunahitaji chanzo cha kufua umeme kitakachotosheleza mahitaji ya nyumba kwa nyumba kwa nchi nzima kuwa na umeme. Vinginevyo tukiwekeza tu kwenye kusambaza nguzo, yatakuwa makao ya kunguru tu, wanapanda panda, mmeongezea miti. Lazima tuwe na chanzo cha uhakika kitakachofua umeme kiweze kusambaza umeme katika maeneo ambapo tunasema kila familia lazima iwe na umeme. Kwa maana hiyo tuna miradi ya kimikakati ambayo na yenyewe tukasema lazima tupate fedha, na tukasema kama tutatafuta fedha kwa njia ya mikopo tu, tuna mzigo mkubwa, waheshimiwa wabunge, kwenye bwawa la umeme peke yake kwa muda huu ili likamilike mpaka mwisho zimeshatumika trilioni kama 2 hivi, bado tuna mzigo wa karibu trilioni 4. Ukitoka hapo ukiweka na reli, reli sio njia moja tu tunataka kuijenga. Hii njia ambayo tunaondoka nayo, huu ni mwanzo kama alivyosema waziri mwenye sekta. Tuna na reli zingine kusini, kaskazini, pamoja na yale matawi. Tukishafika Tabora mtawanyiko wake ule, ukiweza ukipiga hesabu yake yote hiyo ni karibu dola bilioni 10 ambayo ni zaidi ya trilioni 22. Sasa fedha za aina hiyo ukisema tu uende ukakope zote tena uikamilishe kwa muda mfupi, maana yake Mheshimiwa Spika ni nini? Kwanza masharti tutakayopata hayatakuwa rafiki. Lakini mbili, mzigo utakaolibebesha taifa utakuwa ni mzigo wa roho mbaya kwamba sisi tukope tu watakuja kulipa ambao hawajazaliwa. Tutakuwa tunafanya kitendo ambacho vizazi vijavyo vitalaumu kizazi cha leo kwamba kama hawakutaka kujenga reli, kwa nini wasingeacha tu tuje tujenge wenyewe? Huenda tungekuja kukopa kwa masharti ambayo ni nafuu. Lakini sisi tumeona ni vyema tukafanya utaratibu wa kupata fedha kiasi, tutapeleka kule wakati tunasubiri credit rating pamoja na taratibu zingine, lakini kwa wakati huo huo tuwe tunatafuta mikopo yenye masharti nafuu ambayo haitaipa mzigo mkubwa wa deni kwa taifa letu, ambao pia unaweza ukatusababisha tukaingia kwenye sifa mbaya za nchi zilizokopa kupita uwezo wake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tulikizingatia kwa upande huo wa miamala, na mimi niwaombe wa Tanzania, kama nilivyosema, tunazingatia mambo yanayotukabili mbele yetu.
Na ndicho tulichofanya kuamua, tukasema ni vyema tukafanya hivyo. Na kwa nini tuliona tufanye hivyo, Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, mfumo wa kodi wa kwetu ulivyo, ile tax base ilivyo mpaka sasa, mpaka hivi tunavyopanga bajeti ya leo, ukiondoa indirect taxes, zile kodi ambazo kila mtu anaguswa kwa matumizi ya bidhaa, wale ambao wameandikishwa, huo mzigo unaangukia kwa watu wachache. Kwa mfano mpaka sasa tunavyoongea, walipa kodi wakubwa ni 504. 504. Ukienda walipa kodi walioandikishwa ni 3,162,000. Sasa kama una walipa kodi wakubwa 504 walioandikishwa milioni 3, una miradi inayohitaji trilioni 20 na kuendelea, karibu trilioni 24. Hiyo hatujataja miradi mingine ambayo na yenyewe ni mikubwa, miradi kama ya madaraja, miradi kama ya barabara za kuunganisha. Hapo hatujaenda kwenye hizi za kimkakati tunazosema za kwenye vijiji vyetu ambavyo ni za muhimu sana. Unawezaje kupeleka malipo haya yote yaangukie kwa hawa watu niliowataja hapa? Tukasema kazi ya kujenga nchi yetu lazima ifanywe na Watanzania wote, na Watanzania wajivunie kuijenga nchi yao. Kila Mtanzania anapoona jambo la maendeleo limefanyika ajivunie kwamba na mimi nimeshiriki. Tukasema hii na yenyewe tushirikishe watu kwa upana wao. Ndipo tulipoona tuanze kugusa, awepo wa shilingi 10, awepo wa shilingi 16, yupo wa shilingi 50, yupo wa shilingi 25, yupo wa shilingi 125. Ukienda wa 30,000 ni 1,000, ukienda wa 40,000 ni 1,500, ikaenda mpaka yule wa milioni 3 na kuendelea. Milioni 5, milioni 20, milioni 15, milioni 30 na kuendelea. Tukasema kwa kazi tulionayo kama taifa, kama unaweza ukawa na kaukwasi ka milioni 15, tukichukua 10,000 kwako alafu ukajivunia kujenga nchi yako, kuna ubaya gani? Unaingia kwenye rekodi ya kujenga nchi yako. Unaingia kwenye rekodi ya kujenga nchi yako. Sisi wengine huwa tunajivunia sana lift hizi. Tunajivunia lift hizi kwamba inapojengwa reli unaingia kwenye kumbukumbu kwamba wakati reli inajengwa ilikuwa umri wetu, kama wazee wanavyotuambia kwamba wakati vita vya Kagera vinapiganwa mimi nilipeleka ng'ombe. Wanajivunia kwamba wakati wa vita vya Idi Amin mimi nilipeleka ng'ombe. Mwingine anasema mimi nilipeleka mbuzi. Wanajivunia wazee wetu. Hawakuwa matajiri wakubwa kihivyo, walikuwa matajiri wa moyo kwamba mimi nilipeleka mbuzi wangu. Wengine walikuwa na mabasi yao, yalikuwa yanashusha abiria wa biashara, wanabeba wanajeshi waende kupigana. Ana sacrifice fedha ambayo angeipata kwa biashara yake, anapeleka basi liende kwenye vita. Sasa hivi hatuna vita za kiuvamizi. Vita zilizosalia kwenye nchi zinazoendelea ni vita za kiuchumi, kujenga mataifa yao. Lazima tuwe na moyo wa aina hiyo, kwa sababu nchi lazima iende, na sisi tujivunie kwamba hapa lilifanyika hili tukiwepo, lilifanyika na hili tukiwepo. Hebu fikirieni vijana wa rika langu, wakubwa zetu na wadogo zetu mnaofuatia, siku ikitokea katika kizazi chetu tukajenga reli zote za kusini huku Mtwara kwenda kwenye maeneo ya uzalishaji, tukajenga kaskazini huku kote, tukajenga na hizi kubwa, tukasema hizi zilijengwa katika kizazi hiki, na rais aliyekuwepo alikuwa mama yetu Samia Suluhu. Hili ni jambo la heri kwa kila Mtanzania. Hivyo ndivyo tulivyowaza wenzetu, tukasema hii kazi lazima tuibebe yote. Hivyo ndivyo tulivyofikia katika uamuzi huo. Na mimi naamini Watanzania tukikubaliana na mwenendo huu, tutapiga hatua ambayo Tanzania itarudisha ile sifa iliyokuwa mbele inatajwa na kila mtu wakati wa ukombozi wa kusini mwa jangwa la kusini mwa Afrika.
Waheshimiwa, makofi haya hayatoshi kwa kweli. Kabisa kabisa.